Matumizi ya shisha yamegeuka kuwa uraibu wa aina yake hapa nchini. Siku za hivi punde, taifa limeshuhudia kuzuka kwa vituo vingi vya kuuzia na kuvutia shisha hasa mijini. Kwa sasa ni vigumu kupata eneo la starehe lisilokuwa na sehemu maalum ya shisha ama lisilotoa huduma hii.
Yeah, 24. And Here at Natives, just 24.
Here at Natives.
And
Douglas Mutua ni meneja wa mkahawa wa Natives hapa jijini. Ananieleza kuwa shisha huboresha pakubwa mapato ya biashara yao.
I mean, when I look at my gross shisha sales with my gross revenue for the restaurant, shisha is about 7%.
Matumizi ya tumbako hii iliyotiwa ladha tofauti yamepata umaarufu hususan miongoni mwa vijana humu nchini.
Guys mostly chase the head rush, and it gives you that sense of relaxation. And at least it allows the non-drinkers to get into a zone or a place in their minds where they can at least enjoy the club atmosphere, the club scene, where they can have a conversation that's less inhibited, have a more relaxed conversation.
Ila sasa serikali imeharamisha bidhaa hii. Kupitia ilani ya kisheria iliyochapishwa hapo jana, waziri wa afya Cleopha Mailu amepiga marufuku matumizi ya shisha sawa na uagizaji, utengenezaji, uuzaji, usambazaji na upigiaji debe wa shisha. Mailu amedokeza kuwa atakayekaidi sheria hii mpya atakamatwa na kufunguliwa mashtaka kwa misingi ya kipengee cha 242 sehemu ya 163 ya sheria ya afya ya umma. Adhabu ya sheria hii ni faini isiyozidi shilingi 50,000 ama kifungo kisichozidi miezi 6 ama yote mawili. Waraibu wa shisha wanadai kuwa tumbaku hii haina madhara mabaya ikilinganishwa na sigara.
Steam ya shisha ni iko na head rush. Ukivuta for long unasikia head rush. So unasikia kama kisunzi, unatulia, yani hivyo hivyo, yani uko tu hapo na uyuko.
Ni dhana ambayo baadhi ya wataalamu wa afya wanapinga.
Kulingana na utafiti, imeonekana ina chemicals karibu zaidi ya 200 ndani yake, including zile metals ambazo hazipaswi kwenda kwenye lungs zako. Kwa maoni yetu, uvutaji wa shisha una madhara zaidi ya ule uvutaji wa sigara.
Ile wakati ukivuta shisha, kuna wakati unasikia kama lightheadedness. Ile lightheadedness ni kwa sababu ya yale makaa ambayo inachoma ile shisha, inatoa carbon monoxide. Carbon monoxide ikiingia katika ubongo inakuwa brain cells hazipati oxygen.
Kenya ni taifa la tatu barani kuharamisha shisha baada ya mataifa jirani ya Tanzania na Rwanda. Ni hatua ambayo imewabugudhi wafanyabiashara wa shisha.
These guys who are just doing for us shisha, umse atapata wax wapi? Like, this guy knew his shisha game on point. So now it's about working to find solutions to the job losses, to the economic loss, all these different things. Everything has to now the game plan has to be rewritten on what you're supposed to do.
Patrick Igunza, Citizen Nipashe.